Hello, tupo live bwana kwenye Telegram na leo niko na wanafunzi wangu ambao nimewaelekeza jinsi ya kutumia Binance pamoja na mambo ya cryptocurrency. Kama wewe ni mwana Pi na bado hujaelewa maana ya cryptocurrency na token nzuri ya kununua, basi niko na Pastori Joseph hapa, nadhani leo atawaelekeza jinsi ya kuchagua coin ambayo iko sahihi, ambayo inaweza kukuingizia kipato. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Japo tuko live hivi, lakini video nimeiweka YouTube, basi utaenda utaiangalia na pia itakupatia msaada zaidi. Pastor Joseph, karibu sana bwana, uweze kuwaelekeza wanafunzi wangu hapa. Asante.
Hello, mambo vipi? Ni siku nyingine tena, kwa majina naitwa Pastori Joseph. Leo nitazungumza kwa ufupi tu kwenye hizi main topic hapa. Nitazungumzia useful website for cryptocurrency, simple analysis. Inaitwa CoinGecko, coingecko.com. Kwa ukiingia hii nayo itakupa rank ya coin zote takwimu kwenye hii website kama unavyoona hapo. Kwa kama una project yako unataka kujua kwamba ina Iko kwenye network gani, unaweza kuona ukascan kuona transaction zake, community, ukitaka kufuata Twitter yake, market nzima ya cryptocurrency. Kwa hiyo ukiweza kujua kama Bitcoin this time ita trend upward, basi ni muda mzuri wa kununua coin hizi nyingine. Kwa ukiona kama Bitcoin muda huu inaweza ikashuka, ni muda ambao unajua una step aside kidogo kuangalia soko linasemaje. Au kama ulikuwa umeshikilia basi endelea kushikilia, na kama unaona kama umeshikilia coin yako imeshuka, it's better kuliko uuze kwa hasara, bora dollar cost average uendelee kuposition yourself kwa kununua katika cheap price, kwa sababu ikija kupanda utakuwa na more advantage zaidi instead of kupanic na kuuza kwa hasara. Kwa hiyo analysis ndogo ya kuifanya hapa ni kuna hii website hapa inaitwa Bitcoin Fear and Greed Index. Hii ni indicator ndogo tu ya kuonyesha kwamba Bitcoin sasa hivi ni wakati wa kununua au wa kuuza. Kuna msemo mmoja maarufu unasema kwamba nunua wakati kila mmoja anaogopa kununua na uza wakati kila mmoja anakimbilia kununua. Sawa. Kwa ukiangalia hapa hii chart ina update kila baada ya masaa 24 nafikiri. Kwamba sasa hivi inaonekana Bitcoin yuko katika extreme fear. Maana sasa hivi kila mmoja kwenye soko, watu wengi wanahofia sana kwa sababu imeshuka. Kwa kila mmoja kwenye soko wanahofia kununua Bitcoin kwa sababu imeshuka. Kwa hiyo waliokuwa wamenunua wanaogopa, wanataka kuziuza kwa hasara na vitu kama hivyo. Huu ndio muda mzuri wa wewe kubuy kwa sababu wenzako wanatoka, wewe ndio unatakiwa urush kuingia kwa sababu possibility za kupanda ni kubwa kuliko za kushuka. Sawa. Lakini ikiwa mshale unaonyesha kwenye green, maana yake ni extreme greed, maana yake kila mmoja anaikimbilia, maana yake watu wameona Bitcoin inapanda inapanda, value kila kitu inapanda, kwa hiyo kila mmoja anaikimbilia anakimbilia, anaogopa kama anapitwa. Kwa hiyo wananunua wananunua, kumbe wananunua kwenye high price. Inaweza ikapanda sawa, ikapanda, lakini eventually ika crash, kwa ukajikuta uko kwenye coin nyingi za Binance Smart Chain unaweza ukazihifadhi kwenye Trust Wallet. Nadhani nina video moja inaonyesha.
Unapenda Binance Smart, unapenda nani Binance Exchange. Kwa hiyo itabidi uwe na account Kraken uweze kununua ile coin, kununua token ambazo ziko kwenye hii exchange. Sawa, hii ni central exchange, ndio maana inahitaji ukaniuliza chochote pale, naweza nikakusaidia. Ni rahisi sana na ni Utaweza kununua hizo token za Gala ambazo ni 992. Once utakapo swap zita upande wangu nimeona pia hizi zimefanya vizuri zaidi, ila ziko nyingi ambazo zimefanya vizuri kulingana na criteria tofauti tofauti. Kwa ni hayo tu kwa video ya leo. Nafikiri kama una swali lolote unaweza uka comment hapo chini, kama kuna cha kuongezea, kama kuna cha kudisi unaweza ukadisi vile vile, lakini natumaini umepata chochote kitu. Otherwise unaweza ukanicheki kwenye links zangu kwenye.
Asante Pastor Joseph bwana. Nadhani wengi wamejifunza token nzuri ya kununua, sehemu ya kuinunulia, sehemu ya kuwekeza. Zanu umeelekeza Binance pamoja na Trust Wallet. Weka comment yako chini hapa kama bado hujaelewa au kama una maswali yoyote, nasi tutakujibu. Asante na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.